Wanalala njaa and a whole president of a republic anakuja in public kutuambia about affordable housing. Are we just one about the affordable housing? It's very unfortunate. Leo hii watu wanalala njaa and a whole president of a republic anakuja in public kutuambia about affordable housing. Are we going to eat these houses, Bwana Speaker? It is a high time in Uhuru's government, these are the individuals wenye walikuwa wanasema ya kwamba tunaongeza white elephants in Kenya. It is unfortunate to report today, Bwana Speaker, ya kwamba affordable housing is another white elephant in Kenya. We are not saying ya kwamba haifai kuletwa, maanake tunafaa kuishi maisha mzuri hii Nairobi and each and every part of Kenya. But is it a priority? I thought we would be talking about venye hii unga itafika 100, si 150 yenye iko kwa TV na iko kwa duka. And Bwana Speaker, and I want to tell these people who are standing here, if someone is going to call it incitement, I'm sorry, I can defend this anywhere. It is a high time we talk to each other. What I would put as, it is a high time this nation speaks to itself, Bwana Speaker. Maanake we want a clear way venye tutaambiwa kama leo hii unga ni 150, haitawahi rudi 180, haitawahi rudi 200. Maanake maybe tumewekewa 150 tutulie, then after 2 weeks utasikia imeenda tena 200. Are we going to stop maandamano because of unga ni 150? We need a clear process such that tukiwacha maandamano tunajua ya kwamba hakuna siku tutanunua unga tena 200. And about hii salary yenye wa the civil servants wanakatwa, Bwana Speaker, it is very unfortunate. And I want to remind those who are standing here, a P1 teacher is being paid, it's hardly getting to 24,000. In this economy, mtu anakulipa 24,000. The same person anachukua ati 300 sijui mia ngapi, Bwana Speaker, ati anaenda kujenga manyumba. How many people are going to live in these houses? At the same time, ukilipa nyumba for 15 years, where is the guarantee ya kwamba utapewa hii nyumba ukiimalizia, Bwana Speaker? The same way tulikuwa tunajiuliza hapa, Bwana Speaker, about hii fund yenye ilikuja inajiita Hustlers Fund. Ukichukua 500 unapewa 375, unapewa 475, Bwana Speaker. Mmeandikana wapi hii 25 shillings yako inaenda wapi, Bwana Speaker? It was reported ya kwamba over 10 million Kenyans wamechukua hii deni. Let's assume each Kenyan alichukua 500. 500 wanatoa 25 shillings. 25 times 10 million, this money iko wapi? Inafanya nini? Na siku nitapata taka 25 yangu nitaipata wapi, Bwana Speaker? It is the same thing with this affordable housing, Bwana Speaker. So it is a high time we tell this government. It is a high time we tell this government, Bwana Speaker, Wakenya waliisha Kenya. Na huyu muungwana anajiita president, wajinga waliisha na watapatikana tena. Because of time, I would want to stop at that point, Bwana Speaker.
Asante sana.
Asante sana.
Umemwambia.